Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi cha mjadala. Kama ilivyoada, niko na mchambuzi Anko G na mimi ni Mwafrika mwendeshaji wa kipindi hiki. Na leo hii bwana, tuna mada ambayo inazungumzia kile ambacho amezungumza ama ametoa kauli Donald Trump kuzuia baadhi ya nchi kuingia pale nchini Marekani, kuzuiliwa zile hati zao za kusafiria. Na hizi sio nchi zingine, kuna Afghanistani, kuna Libya, Venezuela na nchi zingine nyingi zinafika kama 20 hivi, lakini kuna zingine zimewekewa vikwazo pia. Tuko na Anko G hapa tuzungumzie, kwa sababu kwanza tunaangalia Donald Trump wa kabla hajaingia madarakani, kipindi ambacho anagombea kuingia madarakani, watu wengi walikuwa wanapenda sera zake na alikuwa anasema Marekani kwanza. Watu walikuwa wanajua kuna uchumi utaenda utapanda, mambo mbalimbali, lakini sasa kuna vitu ambavyo wanawafanyia au wanavizungumza au wanavitoa ni vinakuwa kama surprise, yaani hawajategemea kwamba mpaka hivi. Nataka tuzungumzie hii issue. Kuna nchi kama Sudani, Libya, Afghanistani, Venezuela na nchi zinginezo nyingi ambazo zimewekewa vikwazo vya kusafiri pale nchini Marekani. Kwanza tuangalie kiuchumi, kwa sababu kwenye hizi nchi zote si kwamba kila mtu ni mbaya.
Mm.
Kuna wabaya na wazuri, kuna wafanyabiashara humo, kuna watu mbalimbali. Itaathiri vipi kwanza biashara moja kwa moja pale nchini Marekani, lakini kwa hizi nchi ambazo zimezuiliwa kuingia Marekani, lakini pia kuna wananchi ambao tayari raia wa hizi nchi walikuwa tayari wana makazi pale nchini Marekani.
Mm. Asante sana Mwafrika, na nikushukuru wewe ambaye umechagua Simamia TV kuwa ni kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu wa 2025. Naamini kuna TV nyingi ambazo angeweza kuzitazama, lakini akasema angalie Simamia TV.
Simamia tu.
Na kipindi hiki pia kimepewa nguvu na Ngara Avocado Garden ambao kazi yao ni kuzalisha miche ya zao la parachichi na wanauza bei nzuri, lakini pia ofa yao ni kwamba miche yao wanaweza kuisambaza nchi nzima. Na nimkaribishe pia mfanyabiashara mwingine ambaye anatamani kuona biashara yake ikiuzwa mbali zaidi, kwa sababu Simamia TV tunatazamwa mbali zaidi. Tunakukaribisha, bei zetu ni sawa na bure kabisa, yaani ukija kutangaza kwetu tofauti na vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo tunawakaribisha pia hapa Simamia TV kwa ajili ya kukuza ama kutangaza biashara zako wewe mfanya biashara. Lakini sasa nikienda moja kwa moja kwenye mada Mwafrika, kama ambavyo nimesema, swali lako la kwanza ni inaathiri vipi?
Naam.
Siku zote ni kwamba maendeleo ya nchi hayategemei kujengwa na wenye nchi peke yao, nikimaanisha kwamba maendeleo ya nchi hayajengwi na raia peke yao.
Mm.
Kwa nchi ya Marekani huu imekuwa na mfumo mmoja ambao naweza nikasema kwa Marekani imesaidia pakubwa sana kuweza kukuza uchumi wake. Kuna hii utaratibu wa Green Card Lottery. Green Card Lottery ni kitu ambacho kimekuwa kikikusanya watu kutoka mataifa mbalimbali wakiomba kupitia zile kadi kwenda kuishi Marekani. Kwa mtu mwingine anaweza sione faida yake, ni kwamba yeye anaona tu ni kwamba ameenda kuiona Marekani, anaenda kutalii, kuzunguka hapa na pale, lakini kiuhalisia ni kwamba tageti yao kubwa ni kwamba wanapopokea wageni wanapokuja, ni kwamba kwa namna yoyote ile lazima wachangie pato la serikali na kuchochea ajira pia, kwa maana kwamba ukisha ili uingie ndani ya Marekani kuna utahitaji kulipa ndege labda. Ukilipa ndege inamaanisha kwamba kuna pasenti ambayo serikali ya Marekani imepata. Ukishuka utapanda maybe taxi au utapanda treni, utapanda basi, utalipa. Sasa ile fare ambayo utalipa pale ni kwamba tayari kwenye mifumo ya kodi ya nchi umeshachangia. Lakini ukitoka hapo utaenda kupanga chumba ama utaenda kulala hoteli, utalipa pia. Ukitoka hapo utaenda kununua chakula, umelipa tayari. Ukitoka hapo Kuna maji, utatumia maji. Ukitumia maji inamaanisha kwamba tayari umechangia pato la taifa. Na kuna shughuli nyingi, utaumwa, utaenda kutibiwa, yaani kuna vitu kama hivyo vinakuwa vinasaidia nchi kuweza kukuza uchumi. Usiporuhusu nchi iwe huru kuingiza watu, lazima uwe unaishusha nchi katika kutengeneza mapato, kwa sababu katika nchi utakuwa na watu wachache na mzunguko utakuwa ni mdogo pia. Lakini sasa hii inaathiri vipi? Hii inaathiri, ndo najibu swali lako, nimeanza kuelezea ili ninapokuja kwenye athari mtazamaji aweze kunielewa.
Naam. Tengeneza msingi kwanza.
Athari yake ni kwamba itapunguza kwa kiasi fulani mapato ambayo Marekani ilikuwa inayaingiza kupitia mzunguko wa watu, wa wingi wa watu. Lazima hiyo itapunguza sehemu kubwa ya pato la taifa la Marekani. Lakini ukija kufuatilia kiuchambuzi zaidi hapa, mimi nachokiona ni kwamba vikwazo hivi ama zuio hili katika haya mataifa, alichokilenga zaidi ni swala zima la kiusalama. Kwa sababu gani? Trump kwanza ni mara yake ya pili kuingia Ikulu, ni kwamba tayari anaijua Marekani vizuri na mifumo yake ya kiuongozi, na ndio maana kama nilivyosema, kuna vitu anavifanya ambavyo vinakuwa kama surprise, kwa sababu watu wakivitegemea, kwa sababu wanamkumbuka Trump alopita na Trump wa sasa, wanakuwa kama watu wawili tofauti. Lakini nachojaribu kufikiri ni kwamba alishaingia na akasoma mchezo. Kwa hiyo kwa muda wote ambao alikuwa nje, pia alikuwa akijipanga aingie na mifumo gani ili kuijenga Marekani anayoitaka yeye, kwa sababu anasema Marekani kwanza. Kwa sasa hivi anachokijenga ni Marekani ambayo anaifikiria kwenye kichwa chake. Sasa ni kiusalama kwa namna gani? Ukiangalia nchi ambazo zimetajwa pale, kwa asilimia kubwa ni nchi ambazo zina historia ya kuwa na machafuko, zina historia ya kuwa na vita. Kwa maana hiyo kwamba wakati nchi hizo zikiwa katika mizozo, katika vita, bado Marekani ilionekana iko nyuma ya mizozo hiyo, kwa maana kwamba walikuwa ni sehemu ya kuchochea migogoro hiyo. Kwa hiyo imefika wakati huu, kwa mtazamo wake na dira yake alionayo kwa Marekani anayoitaka yeye, anaona kwamba anapoendelea kuweka uhuru wa watu kutoka katika mataifa ambayo hapo awali alionekana Marekani ni adui yao, na leo amewakaribisha kuwa nyumbani, anaona inaweza ikamletea athari kwake yeye kwenye utawala wake pamoja na taifa lake la Marekani. Kwa kikubwa ambacho naona amekitarget hapo ni hicho ambacho kwa namna moja ama namna nyingine anaweza yuko sawa, lakini ukirudi katika masuala mazima ya kiuchumi, lazima hapa kuna kitu kitapungua, licha ya kuwa kuna mifumo na kuna vitu ambavyo anajivunia vinavyoweza kuweza kukuza pato la Marekani. Lakini kwa namna moja ama namna nyingine, nikimtazama Trump namuona kama mifumo ambayo alikuwa akiitumia hayati Magufuli kwa Tanzania, na yeye anakuja kwenye mifumo ile ile ya kuweza yani kunyoosha baadhi ya vitu kwa kusimama yeye kama yeye na kujitoa mbele yeye kama yeye, kwa sababu matamko mengi hatuoni yakitamkwa labda na waziri mkuu au kiongozi mwingine katika serikali yake. Zaidi vitu vingi tumeona akivifanya yeye moja kwa moja, kama tulivyoona alivyofanya kwa rais wa Ukraine. Tuliona ni kwamba ni yeye mwenyewe aliongea, hakutuma mtu, aliongea yeye mwenyewe.
Zile boy.
Kwa hiyo kama tulivyoona Magufuli, hayati Magufuli alivyokuwa akifanya Tanzania, kwamba ni yeye anatoka nje na anatoa tamko, ni amemtumbua mtu ni hadharani, ni amefanya kitu gani ni hadharani. Ndio mifumo ambayo naona hata sasa Trump anaenda nayo, japokuwa sasa mifumo yake inaonekana kuwa imeenda juu zaidi kutokana pia na hatua ambayo Marekani wameshaifikia ukilinganisha na Tanzania.
Sawa, nikushukuru sana Anko G kwa uchambuzi huo, na mtazamaji, naamini utakuwa una cha kuzungumzia ama comment. Weka chini hapo maoni yako, tuambie na wewe unazungumziaje suala hili la hizo nchi kuzuiliwa kuingia pale nchini Marekani kwa vikwazo hivyo. Na Tanzania bado nzuri, nashukuru tupo, kwa sababu pia kuna watu walikuwa wanafikiria vipi vikwazo, wanasemaje?
Mm.
Maana kuna watu wanasema Trump akilala akiamka tu wanasema huyu atazungumza nini, wanawaza huyu akilala akiamka anakuja na kitu kipya gani? Hayo ndio mawazo yao. Tunakumbuka pia kipindi cha kampeni zake Trump alisema akipewa nchi, yaani sio kuapishwa, akiingia tu madarakani ndani ya siku 10 vita ya Ukraine na Urusi inaisha, lakini mpaka leo inaendelea, na kuna watu wanakwambia wakati anazungumzia mambo hayo, lakini pia alisema mayai yatashuka bei kule Marekani, kwa sababu nchini Marekani mayai, mboga za majani bei ilikuwa juu sana. Alisema akiingia madarakani na wakati anazungumza nakumbuka alikuwa ameweka na mayai na mboga za majani pale.
Mm.
Kwa kuna watu wanakumbuka wanasema mbona bado vita ya Ukraine inaendelea, siku 10 zimeisha, mpaka sasa ni takriban siku 60 tangu waapishwe, 60, 60 zinakaribia huko.
Mm. Ah, lakini ukiangalia ukiangalia upande wa vita ya Ukraine na Urusi inaweza ikawa inaendelea kutokana na kwamba pia kuna wachochezi ambao wako nyuma ya ile vita, kwa sababu ukiangalia hata baada ya Trump kusema kwamba wao hawako tayari kuendelea kufadhili Ukraine kwenda kupambana katika vita ambayo hawatashinda, na akasema wameshapoteza wanajeshi wengi, wameshawapa pesa zile kama dola kama milioni 300 kama sikosei za dola, fedha ambazo ni nyingi sana.
Mm. Mm.
Wanajeshi wamekufa wengi kule. Kwa hiyo inaonekana pia kuna watu ambao wako nyuma ya Ukraine, kwa sababu pia kwa uwezo wa Ukraine ambao unajulikana, sio uwezo ambao wa kuendeleza vita. Kwa hiyo maanake kuna mfadhili mwingine ambaye anaonekana yuko pale nyuma, anaendelea kumwambia bwana, mchokoze, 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 eh,
Bwana Zele Boy Zelensky, Trump anamuita comedian.
and comedian. Na kiuhalisia ametokea huko
Kama tunakumbuka kwa kukumbushia tu, rais wa Rwanda Paul Kagame hivi karibuni alikuwa akimzungumzia Felix Tshisekedi kwamba alikuwa dereva taxi.
kama dereva taxi, sahihi.
Mzee. Okay, asante sana Nguji kwa uchambuzi mzuri, na mtazamaji pia weka maoni yako chini, utuambie hapo unazungumziaje.